Naam, na katika kule kumalizia malizia basi katika pita pita za kwangu kwa kiduchu tu, mpendwa msikilizaji, bila shaka na mtazamaji pale, ni kwamba nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Nilifika kule eneo la Eldoret mjini, na kufika Eldoret mjini yasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa katika eneo hili la Eldoret, jamaa mmoja aliyekuwa amekodi chumba kwenye ploti moja mjini humu alilazimika kubaki Kapera, wakati ambapo unajua sijui kuna malandlord wengine, mtu una hela zote, una uko sawa, uko na nyumba za kukodisha, alafu jamaa akikuja nyumbani wakati mmoja, umetoka kazini, unakuja unasema, "Hey, sweetie," unatafuta mke wako, pata hayuko. Ukiambiwa nini, wanakuambia alienda na landlord. Yaani landlord anapotea na mkeo hivyo hivyo tu. Okay. Yalifanyika wapi? Eneo la kule Eldoret mjini. Nikatoka kule nikavuka milima ya bonde nikasema kwa kifupi tu wacha pia nifike eneo lingine la Amagoro. Nikavuka mpaka Amagoro kule Teso, eneo linajulikana kama Kocholia kule Teso. Ambapo basi mwanaume mmoja hapa mkazi wa hapa Kocholia alifika mahali akasikika na majirani akimzushia mke wake, akimpigia kelele, anaambia, "Wewe mama watoto, wewe ndio umefanya msichana wangu, nimetumia pesa kumsomesha binti yangu. Sasa hivi binti yangu amefikisha miaka 36 hajaolewa, kisa na maana ni wewe." Yani nashindwa. Baba analaumu mama kwa sababu binti yake hajaolewa. Baba anasema kwamba mama huyu amekuwa akienda kwa waganga, na anasema kwamba niko sure ameenda kwa waganga, amefanya mambo kwa binti yetu na binti yetu hajaolewa. Kwa hivyo hii tabia mistaki. Akamwambia nakupatia siku 5. Enda ufanye vile ulifanya, ufungue mtoto wetu, la sivyo nitakuexpose kwa ulimwengu mzima. Sasa sijui kama hii ni ile mojawapo anasema mtoto akiwa mzuri ni wa baba na akiwa mbaya ni wa mama, ama ni kweli mama huyu alienda kwa waganga kutafuta, sijui alikuwa na nia ya kumharibu mtoto wake ama ilikuwa ni bahati mbaya. Okay. Kwa hivyo amepewa siku 5, so sijui itakuwa kwaje. Ni eneo la wapi kule Kocholia Amagoro? We kama mzazi unaweza kufanya hivyo mtoto wako? Haya. Kama ni kweli semi kitu. Ni katika zile pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, tafakari zaidi pamoja nami. We, ulimwengu na mambo bana. Haya, kama mzazi, wazazi kweli, ulimwengu umepasuka, mtu alisema. Haya, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell na copy the link and share. Na Mungu akutende kwa maana. Weka comment yako hapa chini, semezana nami. Je, mzazi unaweza fanya tabia kama hiyo? Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Naam, tunapomalizia pale mpendwa msikilizaji, nashukuru niruhusu kwa ajili ya muda kama naweza chukua simu moja tu kumalizia pale tunapomalizia, ila naona kuna huyu anasema vipi, asema pale Viki, kama mimi kama hatujaoana nitashukuru Mungu kwa sababu atakuwa amenionyesha mwangaza kabla ya kujiingiza katika ndoa. Tumeoana, nitamwambia kuna ujumbe huwa naona kwenye simu yako na huwa hainifurahishi. Asipobadilika ndio nichukue hatua ya kuingiza wazazi ndani. Anwa Bungoma huyo. Mm-hmm. Kwa hivyo kama hajaolewa anajipanga mapema. Bido Semelo?
Ndio.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana, ile tumalizia leo.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Alex Mutisya nasema napongeza kipindi kwa sababu vile umekuwa unashikilia singefika siku asubuhi,
Yes.
kwa sababu akalia kiti na Mungu akujaze, kwa sababu ukituelimisha, hata Mungu akikuelimisha, Mungu akupatia hekima kuelimisha, sifa ni kwake.
Tunashukuru Mungu.
Barikiwa sana wakati wako njema.
Haya, baraka pia Mungu akutende wema. Mpendwa msikilizaji, basi ndio hautafika ukingoni. Namuona pale kwenye Twitter Ivan Serede, asante sana. Sa Bramwell Boke Kedi pale, asante. Lele Kiplagat akiwa Nakuru, twashukuru pia. Kunaye hapa aitwa David Kere Osubukia, asema mimi nikiona hako ka message nitamuuliza huyu naye anatuma huu ujumbe mkiwa na nia gani, na pia yeye atashtuka sana juu si kitu alikuwa anatarajia, anaweza ona hiyo ujumbe akikataa kuniambia najikata. Subuki akaiga kule yako pale. Asante sana huyo David, unajikata okay, asema pale. Haya, sawa, bila shaka maoni yake yale. Twashukuru sana. Napomalizia pale, naona dakika 29 za katika baada ya saa 3 majira Afrika Mashariki, na kwa kumalizia tu vile vile kwenye FB hapa namuona pale Charity Maina asema namwacha anaenda kabisa. David Kere asema hiyo ni tabia mbaya. Alafu Bro Dickson Drogba asema mimi nita react kulingana na replies zake.
Alafu Josephat Omwenga ipaswa anasema kwanza nitamwambia ablock hiyo namba, but nikipata tena wanaendelea kutumiana SMS, hapo ndio mwisho. Alafu mwingine anasema Michael Mtinda asema ujambo, mimi nitamconfront mwenzangu ndio nijue ukweli, alafu ile jibu nitapewa ndio wakati wa kureact cause nitajua tulikutana wote tukiwa watu wazima na kila mmoja wetu alikuwa na uamuzi wake. Okay, Duncan Kale Mwanyangu asema pale nitamwongelesha kwanza nisikie, alafu ndio nichukue hatua. Safi. Wengi wameongea mambo mazuri pale. Jambo la muhimu ni kutaka kuongea kwanza, ujue ukweli. Wakati umepata ujumbe huu kwa simu yake, ni kutaka kujua je, ujumbe huu kwa nini ujumbe huu kwa pale kwa simu yake. Jambo lingine, akishakueleza the way atakujibu ndio utajua ukweli. Na kando na hayo pia upate kujua kwamba iwapo ni wewe ndio unatumia ujumbe bana, upate kujua kama ni mke ametumia ama ni mume wako. Wakati ulimpenda, kuna wengine walimpenda pia, ni wewe ndio ulimnyakua. Kwa hiyo basi uko na yeye kama ni mke ama mume, na kama ni mchumba pia ujue vile ambavyo unampenda, kuna wengine wanampenda. Lakini swala ni je, upate kujua ujue kwamba hawezi zuia watu kuandika SMS na kufanya nini, lakini jambo la kwanza ni kwamba wanapoandika mara ya kwanza, vile atarespond pia naye. Je, amefurahia tu anamwandikia, amesema thank you kwa ujumbe na kadhalika ama? Kwa hivyo ni jambo la muhimu. Kwa hivyo make sure you build trust kati yako na mwenzako. Kuna yale nilisema pale mbeleni ni kwamba ukipata mtu anakutumia umemkataza asikii, kuwa wa kwanza kuambia mchumba wako ama mume wako ama mke wako, itakusaidia kwamba mtasaidia kupigana vita pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Usiache ukaficha ukadelete tu na kunyamazia, mwishowe itakuja kujulikana, ndio utajua hujui. Kwa hivyo ni vema tuseme mapema, tutasaidiana, na zaidi ya yote tuzidi kuombeana. Na usio wa haraka tu kureact. Jua ukweli kwanza ndio muweze kujua what to do later. Na kuua mtu ama kujiua sio suluhisho at all at all. Kwa hivyo basi fanya hivyo, acha tupatane hapo kesho tutakapo tunaenda notch haya kwenye mada hii zaidi na zaidi, na tujue kwamba mbona mpaka kwenye vyuo vikuu watoto wanauana. Je, wazazi ni wapi tulifail? Tapata kujua mengi zaidi kesho kwenye Mazungumzo Bayana. Mie ni VMM, wana team Facebook, team Twitter, team SMS, simu na silent listeners wote nawapenda sana. Mungu awatende wema. Tuadiane kesho pana majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Saa 4 Benson Mwanza atakuwa anajajaa hapa, alafu baada ya pale utakuwa unajiunga na mwenzangu mwendo wa saa 10 kwa jina Casvin Oresi katika kipindi cha Mavuno. God bless you. Kuna kibao nilikuahidi kumaliza nacho, bila shaka basi niruhusu nikupe moja kwa moja. Shalom. God bless you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Cheo.
Bila shaka nashukuru sana kwa wewe ambaye umezidi kutizama pale. Mungu akutende wema, na katika yote tuzidi kuombeana. Wanandoa tuombeane, wazee tuombeane, as in vijana tuombeane, na kila mmoja wetu itakuwa vema zaidi. Make sure basi umesubscribe chini ya video hii ni juze ni, subscribe tu, kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa kando kuna notification bell, click tu kwa notification bell. Hii itasaidia kwamba wakati ninapoenda live ama tukiupload chochote you are notified. Unajuzwa kwamba kwenye channel, video channel, YouTube channel ya Victor Mandala kuna hii imewekwa pale na link yake ndio hii, topic ndio hii, unajuzwa pale moja kwa moja. Kwa hivyo inakuwa rahisi kupata video yoyote. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Alafu baada ya pale weka comment yako hapa chini. Nijuze unatizama ukiwa wapi, lipi limekubamba zaidi, na je, kama mzazi unaweza ukafanya hivyo? Unaweza ukamroga mwanao, mzazi anaweza kumroga mwanawe ili asije akaolewa, ama ni by mistake, ama ni uvumi tu, sijui. Semezana nasi na kadhalika, kwa yale ambayo tumesemezana pale kwenye pita pita za kwangu. Alafu baada ya pale hapa juu kuna dole hivi, copy, click kwa hiyo dole inamaanisha like ama copy the link and share. Na Mungu akutende wema popote pale ulipo. Make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako, copy the link and share, nipe thumbs up and God bless you. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Shalom, God bless you and bye bye. I love you all.